Yapo tuulizane, kama hakuna tusali.
Swali la kwanza, kwa masomo tukifanya mtihani huwa kuna pointi zenye walimu watupangia, mfano 3 second watakwenda chini hizo pointi, lazima kwenda kwenye dauru thani.
Naam.
Tuje kwenye swala sasa.
Naam.
Allah anatoa pointi.
Naam.
Wale ambao watapata maesheki vipi?
Naam.
Wale ambao walipata esheki kuna dauru thani au niache?
Asante sana. Kijana anauliza, anasema shuleni kama shuleni, sistemu ya masomo ni kwamba panapokuwa pako mtihani, interrogation mnaita nyinyi amalu sana, na examen final, mtihani wa mwisho, kuna pointi ambazo zilipangwa ili uweze ni kuanzia nusu kupanda, pate 50 kwa 100 kupanda, ndio utakuwa umeweza mwisho yani wa mwaka. Sasa imefikia labda umepata 45, 49, umefeli. Panakuwaga deliberation, wanaikaa tasfia Kiarabu tunaita, wanaikaa walimu wanasema huyu mwanafunzi alikuwa anajitahidi, alikuwa na adabu, alikuwa na hivi, mpeni chance ya pili. Wanampa mtihani mwingine, repêchage inaitwa kafuka tumiki. Ukiweza unapanda, ukishindwa repêchage, kuna wakati unadouble na kuna wakati wanakupa. Anauliza kwenye sala sasa kwa Mungu, yani sasa Mungu ndio tumesali. Maana kwenye sala kuna watu wanazitoanga sala zao, na ni kweli wapo watu sala zao zinaharibika na nini. Anauliza kuna repêchage dauru thani? Majibu aliyojibu mtume wetu Muhammad, sio mimi, ndiyo faida ya sala za sunna. Katika faida ya sala za sunna ni viraka vitaziba kwenye yale mapungufu yote yanapatikanika kwenye faradhi, na ndio maana kila ibada ya faradhi, kila ibada ya faradhi iko na suna yake. Sala tano ni faradhi, ziko sala za suna ikiwemo kablia, baadia, duha, witri, tahiyatul masjid, rakaa mbili za shukuru, rakaa mbili za haja na zingine. Zaka ni faradhi, iko na suna yake, ni sadaka hizi za kawaida. Saumu ya Ramadhani ni faradhi, iko na suna yake, ni saumu za suna, ndio ikiwemo kufunga Alhamisi, Jumatatu, kufunga bedha, kufunga Arafa, sita za Shawwal, kufunga miezi mitukufu, zile zote ni suna za faradhi ya sunna. Hija ni faradhi, iko na suna yake, ni nini? Umra. Imeeleweka jamani? Ndio maana jitahidi usiwi tu wa kufanyaga faradhi, fanya faradhi na ufanye na nini na suna zake, ili yale mapungufu yako kwenye faradhi, zile suna zitakuja kujazia. Ndio tasfia, ndio dauru thani. Allah atulipe mengi yaliyokuwa mazuri. Naam.
Kwa kitabu tumeona kuna wale ambao wanapata malipo ya nia, wale ambao wanapata malipo ya nia na kitendo.
Naam.
Malipo ya nia ni ngapi?
Allah ndo anayejua. Tumesoma hapa kwamba mtu analipwa kwa nia yake kama sio ada yake, lakini kwa nia yake anapata thawabu ngapi? Thawabu ni kuanzia 10 mpaka 700 na zaidi. Ngapi Mungu atampa? Mungu ndo anajua. Naam. Kule mbio mbio.
Swali langu la kwanza inazungumzwa kuna maisha ya duniani na maisha ya akhera.
Kuna maisha ya duniani na ya kaburini, barzakh na akhera.
Ndiyo.
Usifute hata limoja.
Sawa. Sasa tuna msemo au tunasikiaga watu wanazungumza, unasikia mtu anakwambia yule ana maisha, yule hana maisha, yule ana maisha mazuri, yule hana maisha mazuri.
Naam.
Mpaka mwingine unasikia akamwambia mtu akisafiri anakwambia anaenda kutafuta maisha. Sasa mimi nataka nijue maisha nini katika mujibu wa dini, hayo maisha yenyewe anazungumza.
Allah. Swali zuri sana, ingawa sio la kidini na ingawa sidhani kama mimi ndio niko sehemu nzuri sana kwa kuweza kulijibu, sidhani, lakini kwa kuwa umeniuliza, acha nilijibu. Hii lugha iko sana. Fulani ana maisha, mimi wapi, maisha yaendi, na nyote mnaishi, maana kinyume cha kuishi ni kufa. Kwa hiyo anauliza, anasema haya maisha, hili neno maisha nini nini? Kwa mazingira tumekuwa watu wamezoea kusema fulani ana maisha, wanakusudia na uwezo.
Wa kujitosheleza, uja buzima. Maana yake ule swala la ufakiri, la umaskini, la nini, huyo hana, la njaa hana, ndio tafsiri yake. Lakini uhalisia ndio swali lako wewe, maisha nini ni uhalisia wa maisha ni alqanaa. Uhalisia wa maisha ni mtu kutosheka na kile ambacho anacho, sio mtu kuwa na vingi. Wako ambao wana vingi, makontina ya mapesa, majumba mengine hata idadi hawayajui. Mtu ana mali ambayo ukimuuliza una pesa ngapi ngapi pesa, anakwambia wallahi sijui, na anakupa dalili, anakwambia huyu muda uko unaniuliza, izine zangu ziko zinaingiza hivi, tuko tunaongea na wewe, production iko inaendelea, sijui. Unakumbuka ile kauli yake Mungu, yarzuku man yasha bighairi hisab. Kuna watu Mungu amewapa riziki bila kuhesabia, anamdundia wapo. Na kuna mwingine yeye zake, yani uwezo wake kabisa, yani nyingi zenyewe anazo ni 100,000, tena akirundi sio hata dola, anaijua idadi na kila bukicha na kila akilala anakuhesabia. Lakini huyo wakati mwingine unamkuta anatosheka, ni laki yake hiyo hiyo, anaila kadiri ya uwezo wake, na anaona maisha yake yanakwenda, yupo. Kama jinsi kuna mwingine kabisa yeye ana vingi, lakini pia anaridhika, wapo. Na kuna wengine wana vingi hawaridhiki. Alhaakumut takathur hata zurtumul maqabir. Mungu amesema hivi, mtaka mnakimbia kimbia juma ya maji mpaka mnajikuta mmedumbukia ndani ya kaburi. Wapo. Kwenye hadithi nyingine Mtume akasema mwanadamu hatosheki, laiti Mungu angempa hata bonde la dhahabu kwa mali, angetamani Mungu amwongeze na la pili. Kwa hiyo maisha uhalisia wake ni mtu kuwa na nafsi ya kutosheka, na hiyo ndio muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe, anipe, atupe, kwamba Allah tujalie utupe nafsi ya kutosheka, kwa sababu ukitosheka kaka, hautamtazama mwenzako, utajua hiki ndio Mungu kanipangia, ndio changu. Na ule kama Mungu amempa vingi, dhalika fadlullahi yutima. Hautakuwa na husda, hautakuwa na chuki ni kwamba katushinda, katuacha, kanirushia ndege, halitakuwa hivyo. Yako ni yako, utaelewa hii ni yako na yako isiyokuwa yako sio yako. Alichokuandikia Mungu ni chako, hakukuandikia hata upige mbizi, hakitakuja. Kwa hiyo kikubwa ni kutosheka, na ndio maana mshairi wa Kiarabu akasema, idha kunta dha qalbin kanu'in fa anta wa maliku dunya sawa. Allah akikujalia akakupa nafsi ya kutosheka, wewe na yeyote anayehukumu dunia na mfalme yote mnakuwa mko sawa. Nini maana yake? Mfalme au rais kule kwenye intendance yake, labda kwenye meza amekula kuku, amekula nonzi, amekula chakula kizuri na nini na nini, na wewe kule nyumbani labda umekula vijumba na maharagi na rengarenga, pengine hazina hata mawesi, lakini wewe umekula hivi umeshiba, na yeye mfalme kule kala kuku na nonzi kashiba. Kushiba egal kushiba, na nyote baadaye mtaenda kunshikia verbe kule adabuni, maisha yanaendelea. Kwa hiyo kikubwa ni nini? Kutosheka. Na ndio maana Muislamu ni kujitambua, usichokeshi nafsi katika kukusanya. Mtume ametukataza, la tutibu nafsak ligharadhi min ad-dunya, usichokeshi nafsi kwa sababu ya kutafuta dunia sana, lakini chokesha nafsi katika kumlilia Allah ajaze baraka katika vile alivyokupa. Na ndio ile dua Mtume alikuwa anasema, wabarik lana fima ataitana. Mtume alikuwa anaomba hivyo kwenye kunuti, wabarik lana fima ataitana, na utubariki kwa kila unachotupa. Ukitupa mtoto iwe baraka, ukitupa nyumba iwe baraka, ukitupa gari iwe baraka, ukitupa chakula iwe baraka, ukitupa elimu iwe baraka, ukitupa afya iwe baraka. Allah akiweka baraka, maisha yako yataenda vizuri. Na ukikosa baraka kaka, ndio pale kuna wakati anakupa gari inakuuguza ugonjwa wa roho, sijui mara vilbrenke imeharibika, unatengeneza, imepasua, sijui kuije. Kuna watu wako hivyo, Mpaka anaamua hii gari itaniua hii, anaiuzisha. Alafu yule mwenzake akinunua ile ile ametulia tena, anasema alhamdulillah, uliniuzia gari nzuri sana. Ukiwa huna imani unasema ndio uko unaniroga wewe. Tena umeiuza kwa bei ndogo. Kwa nini? Huyu Allah kambariki, huyu hakumbariki. Kwa hiyo tuombe nafsi ya kutosheka. Maliza la pili.
La pili, katika safari zako nilikufuata unazungumzia masuala ya madhehebu.
Masuala ya
Madhehebu. Na ukazungumzia dhehebu lako unapata, ukasema watu wasudie.
dhehebu letu Burundi, labda ujitoe wewe au huko kuventi, taja tukujue.
Nazungumzia kisi ulivyozungumza. Ninazungumza na nukuu kisi ulivyozungumza wewe.
Naam,
Na ukasema wanafunzi wa Saudia wengi jinsi wanavyovaa. Sasa swali langu linakuja hapa.
naam. Sisi ni Mahanabila, ndio nilisema hivyo, ndio hiyo.
Madhehebu yalikutwa toka wakati wa Mtume au yalianza baada ya karne ngapi, na huku yaliletwa aje mpaka ionekane pako madhehebu?
Vipi mpaka huko? Nitalijibu mbio mbio juu muda unakwenda. Kwanza, nini maana ya madhehebu? Sasa ukiuliza madhehebu yalikutwa alianza, tulielewa kwanza madhehebu, lakini madhehebu maana yake ni madrasa, somo, mafunzo. Hawa maimamu wanne tunataja, Imam Malik ibn Anas, Mungu amridhie na mrehemu pia, na Imamu Abu Hanifa Nu'man, na Imamu Abu Idrisa Ash-Shafi'i, na Imamu Ahmad ibn Hanbal. Hao maimamu wane zama zao hawakuwa wenyewe wane tu. Hicho ndio nataka kwanza uelewe. Ustimu akili kwamba wakati wa Imam Malik alikuwa Malik tu Madina, palikuwa na wengine. Na wakati wa Imam Shafi hakuwa Shafi peke yake, palikuwa na wengine mashekhi walikuwa. Na wakati wa Imam Ahmad ibn Hanbal hivyo hivyo. Lakini hawa ndio walikuwa na idadi kubwa ya wafuasi kama jinsi alivyo leo ndani ya nchi yetu. Kwani darasa ninatoa mimi mwenyewe, si wengine wanatoka? Lakini unadhani idadi ukipita misikiti yote iko sawa? Kuna wengine wana idadi kubwa kubwa. Unaweza kwenda kwa shehe fulani ukakutana msikiti umejaa mpaka nje, sio hapo? Na kuna mwingine unaweza kwenda kukutana na idadi ndogo, na yale yalikuwa vile. Sasa wale atiba, wale wafuasi wakawa wanaathirika na mashehe zao. Jamani, kwenye hili swala, mfano swala la kunuti, Imam Shafi amesema tuwe tunafanya kunuti kila alfajiri, kila alfajiri tufanye kunuti. Wafuasi wake wakasema bwana, sisi tunafuata kauli ya Imam Shafi, maadama sio dhambi, tutafanya kila kitu. Huku kwa Abu Hanifa na wengine wakasema hapana, sisi tutabakilia vile vile tumepokea kwenye sunna, tutakuwa tunafanya kunuti pindi ambapo pako na wazi, pako shida, pako misukosuko, tutaleta kunuti. Kama hakuna shida, matatizo, hatuleti. Na hawakuwa na magomvi eti wewe kwa nini umetia kila siku alfajiri? Hakuna. Kwa hiyo wale wafuasi wake kama sisi tunaenda na mzee, ya wengine hatutaki kusikia. Na hao wengine wanasema sisi tunaenda na huyu. Na hayo ndio mimi nawaambiaga, chagueni shekhe mtaenda naye, kwa sababu zile lugha kwamba mnatuchanganya zitakuwa hakuna, kwa sababu mko na mwenye mnamwamini. Kwa hiyo akikupoteza mbele ya Mungu utakuwa na hoja. Mola wangu mimi taalamu ni huyu, muulize. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo hao mashehe walikuja ni baada, sio hata baada tu ya Mtume, baada ya maswahaba huku nyuma, lakini hawakuzua. Unifuate vizuri, si kwamba walileta bid'a, la. Kwa hiyo haya masomo ndio madhehebu yalianzia wapi? Kwenye fahamu, sio kwenye nasu, yaani sio kwenye hadithi au aya. Hadithi sahihi wote wanaipitisha, aya wote wanaielewa, lakini fahamu na uchambuzi, kwa sababu Allah kila mtu amempa upeo tofauti na mwingine. Kwa hiyo akajikuta wale wafuasi wake, mimi ni mfuasi wa fulani na mimi ni mfuasi wa wafuata. Na ndio maana kwenye madhhabu tunaita Ahlus Sunna wal Jamaa, imewakusanya wote wanne, wote wanne. Yaani ukisema hivi mimi ni Ahlus Sunna, hautamkataa Shafi, hautamkataa Malik wala Ahmad Muhammad wala Abu Hanifa. Ni wote wangapi? Wanne. Kwa sababu wote kila mmoja alisema kwa kauli yake, mkikuta niliyosema mimi yameenda kinyume na aliyosema Mtume, acheni maneno yangu mfuate ya Mtume. Wote walisema, wote. Ukikuta yenye nilifutu mimi yameenda kinyume na aliyosema Mtume, acha yangu ufuate ya nani?
Ndio maana tukaita Ahlus Sunna wal Jamaa, na wote walikuwa wanapatana wote, tena wanaheshimiana, tena wanapendana wote, wani sio sisi wale. Allah waongoze. Nani kona mwenyewe naweza uliza? Nani alianza? Twende hapo. Ah, Allah.
Swali langu la kwanza ni kutokana na mada ya jana.
Naam.
Yale masharti matatu ya mtu kwenda katika nchi za kikafiri ni mpaka yakusanye yote au anaweza kuwa na limoja?
Mpaka yote yatimie matatu. Unayakumbuka?
Na yakumbuka.
La kwanza tulisema
La kwanza ni ilmu
na muwe na elimu ya kufanya nini?
ya kujua na shubahati, mambo ya shubahati.
Ya kuziwia shubha. Wale makafiri wakitaka kuonyesha kwamba dini yako haifai, ililetwa na Waarabu, na Waarabu ndio walikuwa wa mwanzo walianza kuwakolonize, kunaambia we toka, dini ni ya Mungu.
Naam.
Vitu kama ya pili, na msimamo wako wewe uwe na unajiamini kimcha Mungu kwamba sintokuwa katika yale kutembea uchi, pombe, muziki, dreji na mengine.
La pili ni ucha Mungu, msimamo wako.
La tatu, shida.
La tatu ni haja ambayo shida.
Kwenye hilo la shida, jana niliwaambia vijana wangu niliokuwa nao kwamba kuna limoja niliamua kukaa kimya, nikasema tijara, biashara, kama wanavyoenda kaka zetu leo, wanaenda Guangzhou kurangua kule, wanaenda kurangua, sio nchi ya Kiislamu China. Sasa kurangua inajuzu, ni shida tu. Unaumwa unaenda kutibiwa, ni shida tu, inakubali. Na hizi tatu zikienea nini?
Naam, swali la pili. Sawa, swali la pili ni katika yaliyo umesema tujitahidi tudumu katika matendo ili tutakapokuwa na dharura tufanikiwe.
Na katika tena matendo mema, ili kikudiriki dharura, kalamu ya Mungu iendelee.
Naam, swali langu, sheria ya dini inahesabu mtu ili jambo lake ni la ada katika muda gani?
Naam. Naam, katika muda unadumu nalo,
Yaani huyo muda sasa unakuwa ni kiasi gani? Ni mwaka mzima au miaka?
muda tu wenyewe unadumu na la, kwa sababu uhai uko mikono ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Ndiyo.
Kwa hiyo wewe ukiwadanganya wenzako, Mungu anaona ndani ya nia yako, anaviona. Ukiona unaona, lakini wewe unasema Mungu anaviona, lakini ikiwa ni ada yako Mungu anajua ule wa kwenda, lakini imetokea ni kawaida yake. Mjitahidi sana mdumu na muelewe watoto katika hiyo hali, ili hata ikitokea na dharura kama tulivyosema, kitabu kiendelee. Naam.
Naam, sheria nilikuwa naulizia kuhusikana na katika sheria kitu ambacho kinajulikana kisheria katika haya matatu. Je, kuna kuwaga na sijida ya shukrani au swala ya shukrani au saumu ya shukrani?
Naam.
Kati ya hivi vitatu ambacho sheria na kifahamu ni kipi?
Kwanza shukurani ni nini? Ili tuelewe alafu tujibu.
Maana yake mtu labda alipatwa na kitu cha kumfurahisha kisha akaamua sujudu kwa kumshukuru Allah, au akaamua aswali rakaa mbili kwa kumshukuru Allah, au akaamua kusoma kwa kumshukuru Allah.
Naam. Naam. Naam.
Kipi ambacho kinakubalika kisheria kati?
Naam. Vyote vimethibiti. Vyote vimethibiti. Na kila kimoja kina shida, kingine ujira. Naona wewe ndio utalijibu. Umepata jambo lako la kheri, kusujudu kwa kumshukuru Mungu na kutoa sadaka. Anapiga chenga, yani bila aibu.
Sujudu
Na kutoa mpunga shehe, lan tanalu albirra hatta tunfiqu ya rajul. Sijida ni manufaa yako wewe, pesa unamnufaisha mwingine. Na ndio maana hata kwenye kifo utaambia Mungu, laula akhartani ila ajalin li fa usalli fa asjud.
sadaka.
Mbona mpiga chenga sasa? Fa asjud. Lazima sadaka ni bora. Kwa hiyo kama utasujudu kama kumshukuru si vibaya, lakini toa. Na ndio maana utaona waalimu unapoenda kuombea dua na jambo lako, anakuambia toa sadaka. Sadaka ina sehemu kubwa sana.
Naam.
Kikubwa tu uitoe kunakostahili. Basi.
Naam, swali langu la mwisho naulizia kuhusu kuna baadhi ya wajuzi ambao huwa wanazungumzia kuhusu jambo la mtu kujihulu kwenye ndoa. Kuna ambao wanazungumzia kwamba ya mwanamke ndio mwanamke.
Mwanamke sio mtu, sema mwanamke kujihulu. Juu mwanaume ajihulu.
Kuna wasomi ambao wanazungumzia ya kwamba huyu mwanamke akai eda, na kuna mwingine ambaye anazungumzia ya kwamba anakaa eda ya mwezi mmoja. Nani uko sahihi kati yao?
Khulu haina eda. Khulu haina eda kaka. Anakupiga twako saa 4, saa 4 dakika 10 anaolewa. Isipokuwa akiwa na dharura. Amekurudishia twako na anajua na mimba. Anaelewa vizuri dini haikubali mwanamke aolewe na mimba. Atasubiri azae. Hapo inaeleweka.
Kwa hiyo
Pakiwa zile dharura. Kinyume na hivyo, biashara kuisha.
na mimi hapo huwa najiuliza sasa, kama hao ambao wanazungumza kuwa eda kama ingelikuwepo ni ya mwezi mmoja angeikaa wapi? Huwa nakosa majibu.
Ndio maana uone kama ni fikra zao haina nafasi.
Naam.
Na Uislamu umeenea. Twende hapo.
Ndio, uliza hata hivyo hivyo. Maana hizo mikro zao zinatuingia usiku.
La tourism.
Nataka kuenda kaka.
Sijamaliza.
Kama ni Maka na Madina tuende. Mimi pangine nenda wapi?
Tuambia kama hela ambayo tunatumia katika tourism ni haramu.
Na Mungu atakuuliza. Ndio alisema Sheikh Uthaymeen, sio mimi.
Sawa.
Na alipatia, sina shaka.
Sawa. Kuna hadithi jana nimepitia usiku inasema hivi, idkhalu surura la qalbi muslimin sadaqa.
Bila shaka. Na ni hadithi sahihi kwa Mtume Muhammad.
Sawa.
Kumfurahisha Muislamu unapata thawabu kama umetoa sadaka.
Sawa.
Wewe ulielewa kumfurahisha maana yake nini?
Mimi sasa nina mke. Anaambia mume wangu twende tukatembee Dubai. Huyo uwezo ninao. Nikienda kule sipungukiwi na chochote kile. Tukaenda vipi na natumia kule?
Swali ni moja tu, kabla hamjaenda Dubai ni nchi ya Kiislamu au kikafiri? Maana ndio mada yetu ilikuwa jana. Majibu utayapata hapa. Kama ni nchi ya Kiislamu hakuna tatizo.
Kinyume chake
Tulishasema jana. Na kama ni nchi ya kikafiri utaulizwa na Mungu. Tena bahati nzuri Dubai unaijua zaidi yangu mimi.
Iko Tanzania.
Anapiga chenga.
Tourism she, tourism iko fasi yote. Nataka kaenda China, Tanzania.
Sharti tushazitaja ni tatu. Hakuna tatizo. Tatu.
Sina niko naye.
Sisi wenyewe tuko wanafunzi, tulikuwa tunatoka Madina tukenda Umra 10 la mwisho. Tunangoja kuwapigia simu tujue msikitini wamekaa sehemu gani ili tukae nao karibu. Miaka hiyo mpaka siku. Kila mwaka anakuja. Na yuko mmoja yuko hai hija tano za kufuatana, kila hija anakuja. Zingine alikuwa anakuja na mke wake. Anakuambia mimi ndio starehe yangu. Tena ndio nasikia raha wako. Na wako wengine huwa wanakujaga umra ya Ramadhani walikaa mpaka hija. Mtu anakuja Ramadhani mpaka hija miezi miwili mitatu, tena yuko hoteli, anakuambia hakuna raha kama hii. Tena wa hivyo anakuja kutoka Ulaya, anambia kaka, kule ni pazuri kuliko hiyo umeenda kutizama. Wallahi nakuapia, ufike ukaone hiyo nini Badri, hapa ndio walipigana Waislamu wa mwanzo. Ufike ukaone Masjidi Quba. Na ndio maana hakuna haji hata mmoja alienda hija pamoja na mchoko ambaye hatamani kurejea kwa mara ya pili, hakuna hata mmoja. Kila mwenye alitokaga anatamani Mungu asimfishi isipokuwa amerudia tena. Allah asiwafishi isipokuwa amewajalia mifano. Wallahi Mungu akikupa uwezo, sijakwambia usaidi kwingine, lakini na hiyo programu iwemo, ni bora zaidi, ni bora zaidi. Kila Ramadhani unaenda zako umra, ukijaliwa hija unakwenda, na inakuwa inapendeza kama kuna mke wako. Wallahi ni vizuri sana. Wakati mwingine unachukua na familia kama uwezo unakupata, yaani mnaandaa na akhira yenu. Mungu awape nini jamani? Kila lenye mwanzo lina mwisho. Hizo hela hizo mali mnazo, mnaweza kufa wakati mwingine hamna. Kumbe mlimbikize iliyokuwa mengi mbele ya Allah ili kesho mkanufaika. Wa mwisho ulize na wewe ndio wa mwisho, haiwezekani, umri wako ukubali. Uliza mawili.
Swali langu la kwanza nilikuwa naulizia kuhusiana na wanakutana watu wako na garaji.
Wako na Naam, sehemu ya kutengeneza gari.
Garaji. Alafu kuna nafasi maalum wamewekaga juu ya kusali.
Naam, musalla.
Sasa nilikuwa naulizia kama ikitokea baada, maana yake wakitoa azana huwa wanatoa azana na wanakimu sala.
Naam.
Wanasali jamaa.
Naam.
Je, wale na wenyewe wanapata zile 27 au?
Asante sana. Anauliza hukumu ya musalla fi makani al-amal, hukumu ya kuandaa sehemu ya kusalia kazini. Naam, inajuzu kwa sharti kama hakuna msikiti karibu ya hapo, kama msikiti uko mbali na mkahofia kwamba muda wa sala ukiendea mkienda, ima mnaweza mkachelewa jamaa, au hata mkiwahi jamaa mtachelewa muda wa kazi. Inajuzu kuandaa sehemu ya kusalia jamaa, hiyo nafasi inajuzu, na hiyo sehemu inaitwa muswalla. Kwa hiyo tukisalia pale, ndio swali lake sasa, ujira tunaopata ni ule wa jamaa? Ndio ujira mnapata ni ule wa jamaa, 25, 27, sawa na jinsi tulifuta. Kama idadi ni ndogo ni 25, kama ni kubwa ni 27, lakini mnapata ujira wa jamaa bila shaka. Hata nyumbani inawezekana mkajikuta mlipohamia ni kartie mpya, lakini msikiti uko mbali na nyumbani. Kwa hiyo kuna baadhi ya sala mnaona uzito, ima alfajiri au la ishai. Kama pale nyumbani pia mtaandaa chumba Kwa malengo ya kusali jamaa kwa nyakati inajuzu na unapata huo ujira bila tatizo. Na hata mkiwa mko wawili watatu mkaamua kutia kibanda swala, wanaita vijana kwamba tutakuwa tunakutalia kwa mzee fulani, kama ilivyokuwa miaka ile barabara ya 19 namba 11, kama tunasali pale, ujira ni ule ule, hata kama sio masjid musali. Allah anatazama innamal a'malu binniyat. La pili,
Swali la pili nilikuwa naulizia kuhusiana na kuna baadhi ya kauli za wanachuoni wanasema kama Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kuna watu ambao atawarudishia sala zao, atawarudishia sala zao.
Hata ili wazifanyaje?
Maana yake labda inawezekana kuwa walikuwa wanazisali jinsi wenyewe wanataka hivyo.
Kwa hiyo Mungu atachukua sala zile.
Ndio baadhi ya watu wamesema.
Hiyo hadithi sijaiona.
Sasa mimi nilikuwa naulizia kwa kuhusiana na dhambi, huwa Mwenyezi Mungu atarudisha na dhambi?
Kwanza hiyo ya kwanza sijaiona. Hiyo kusema Mungu atarudisha swala zao sijaiona. Lakini mimi ninadhani hao wanaosema hivyo ni kinaya, ni fumbo. Labda wewe ndio umeelewa kinyume. Ni fumbo. Hawajakusudia kwamba Mungu ataambia sala zenu hizo. Wanakusudia kwamba Mungu hatozikubali sala zao. Ndio malengo. Yaani Mungu hatozipokea, na kweli wapo ambao wanasali na Mungu hatozipokea sala zao, ikiwemo wale ambao wanasali kwa upuuzi, na ndio maana adhabu kali ikawapata wenye kusali. Fawailul lilmusallin. Ni watu gani wale? Alladhina hum an salatihim, wale wanaosali kwa upuuzi, wakiwa dini wanasali, wakati wengine hawasali, au Mungu hazipokei. Si kwamba tabia hizo, hatazipokea, na siku ya Kiyama utapata adhabu kali. Allah tusenge mbali na kundi hili. Kwa hiyo ndio nauliza, kunako madhambi atarudishia madhambi yao, kunako madhambi atawaadhibu adhabu iliyokuwa kali. Tumuombe Allah atupe mwisho uliokuwa mwema. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. نسألك اللهم الدرجات العلى من الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأبصارنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا حقا حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارزقنا رزقا واسعا وعلما نافعا وقلبا خاشعا وعملا صالحا متقبلا يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم، والحمد لله رب العالمين.